Leo hii wana MDH tumekuwa na zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa damu hapa nchini. Tunatambua kwamba damu ni moja ya tiba muhimu sana. Damu zinasaidia kuokoa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Zimekuwa vile vile na mchango mkubwa sana kuweza kuokoa vifo vya watu wanaoishi na saratani, watu wanaopata ajali na magonjwa mengi ambayo yanasababisha upungufu wa damu mwilini. Tunashukuru na niwasisitize wana MDH wenzangu kuanza kuwashukuru wale wote ambao wamejitokeza, lakini kuomba taasisi nyingine zote nazo ziweze kuiga huu mfano ili kuweza kusaidia upatikanaji wa damu na kupunguza vifo vyote ambavyo vinatokana na ukosefu wa damu hapa nchini.
Napenda kuhamasisha wafanyakazi wenzangu pamoja na wananchi wote kujitoa katika kuchangia damu. Ni muhimu sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, wagonjwa mbalimbali kama watu waliopata ajali au hata mtu yoyote mwenye uhitaji.
Nimejitolea kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa magonjwa mbalimbali nchini. Naomba kuwashauri na kuwasihi wenzangu wote wa Tanzania wenzangu na watumishi wa MDH kujitolea damu kwa manufaa ya taifa.
Mpango wa Taifa wa Damu Salama una jukumu la kuhakikisha kuna kuwepo kwa upatikanaji wa damu ya kutosha kipindi ambacho si cha dharura. Tunapotokea dharura tuweze kuwa na damu ya kutosha ya kutibu wagonjwa. Nishukuru sana kwa Dr. David Sando kwa kuweza kujitoa kama kiongozi wa MDH kuongoza jopo lake kuweza kuchangia damu, kurejesha tabasamu kwa wagonjwa wetu na kuweza kuwapatia tiba kwa wakati. Nitoe rai na wito kwa wengine, kampuni, viwanda pamoja na mashirika mbalimbali na ofisi mbalimbali watualike, iige mfano wa MDH, na kwa kufanya hivyo tutahakikisha kwamba upatikanaji wa damu ni wa kutosha na hapata kuwepo na mianya ya rushwa, lakini pia na upungufu wa damu katika vituo vyetu vya damu. Damu Salama tunasema siku zote, changia damu, okoa maisha.
Nipende kuushukuru zaidi uongozi wa MDH, hasa mkurugenzi mtendaji wa MDH Dr. David Sando kwa kuruhusu zoezi hili kuweza kufanyika siku ya leo na watumishi kuweza kushiriki. Lakini tumefurahi zaidi kwa sababu yeye amekuwa ni kiongozi wa mfano na ameongoza watumishi wengine wote kuweza kushiriki. Lakini nipende kuwashukuru zaidi Mpango wa Taifa wa Damu Salama wa Wizara ya Afya kwa kuweza kushirikiana nasi kuweza kutoa timu. Tumepata takribani uniti 50. Tunaamini uniti 50 zitaokoa maisha ya Watanzania wengi, wagonjwa wengi katika vituo vyetu vya kutolea huduma.